Huenda hii ikawa ni taarifa nzuri kwa Young Africans mara baada ya taarifa kutoka shirikisho la soka nchini TFF kwenda kwa winga wao Tuisila Kisinda, ambapo taarifa iliyotoka hivi punde inasema kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imepitisha usajili wa Tuisila Kisinda kuichezea Yanga baada ya klabu hiyo kumuhamisha mchezaji wake wa kigeni Lazarus Kambole. Awali kamati hiyo ilizuia usajili wa Kisinda licha kuwa ulifanyika ndani ya dirisha la usajili, kwa vile tayari Yanga ilikuwa na wachezaji 12 wa kigeni ambao walikuwa wanahitajika kwa mujibu wa kanuni. Licha ya changamoto hiyo, pia Kisinda aliombewa hati ya uhamisho wa kimataifa yaani ITC, ambapo tayari ilikuwa imekwisha kupatikana kwa wakati. Hivyo kwa kumhamisha Kambole imepata nafasi ya kumsajili Kisinda kama ilivyokuwa imeshauriwa huko nyuma kwa mujibu wa kanuni ya 62 ibara ya kwanza ya ligi toleo la 2022. Klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wasiozidi 12 tu. Kambole amejiunga na timu ya Wakiso Giant inayocheza ligi kuu ya Uganda na tayari TFF imekwisha kutoa ITC. Taarifa imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF, leo Septemba 14, leo Septemba 15, 2022. Kusajiliwa kwa Kisinda ama kupitishwa kwa jina la Kisinda ndani ya Yanga kunakwenda kurejesha ile duo ya msimu uliopita ambapo upande wa kulia wa Yanga alikuwa akicheza Jesus Ducapel Moloko, na sasa pengine inaweza ikaenda ikashuhudiwa mabadiliko mengine ya position kati ya wachezaji hao wawili yakaenda kutokea, ama usajili huo utakwenda kuathiri moja kwa moja ingizo la kutokea bench la winga wa Kitanzania Dennis Nkane, ambaye kwa kipindi cha hivi karibuni amekuwa akipewa nafasi ya kucheza katika dakika chache za mwisho za kipindi cha pili akiwa na uzi wa Young Africans.